Wawaulize watu wa zamani waliokuwa katika mji uliokuwa kando kando ya bahari. Twende msomaji.
Watu wa mji huo waliokuwa wakiivunja sheria ya Jumamosi
Watu wa mji huo, wale ambao walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu,
ati walikuwa wameambiwa aje wafanye nini? Kumbe siku ya Jumamosi kulingana na Qurani Waislamu wanafaa kufanya ibada, lakini leo si wamekataa?
ibada tu. Ndiyo.
Leo wamekataa. Na kama kuna Muislamu anaweza kuja akauliza swali, maana Qurani inasema kwamba siku ya ibada ni
Jumamosi.
Jumamosi, si Ijumaa, si Ijumaa Waislamu haya, na hata watu wa Sunday. Karibu daktari, uweze kuendelea. Wapendwa, tusiingie katika ibada za uongo.
Asante. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine nzuri ambayo katupa, na ninataka kuendelea na pale ambapo mwalimu amepata kuachia. Ukweli ni kwamba dunia tunayoishi, watu wengi wanaitwa Wakristo kwa jina, sio kwa tabia na sio kwa sifa. Yaani watu wengi wanaitwa Wakristo kwa jina, sio kwa tabia wala kwa sifa. Na Wakristo wengi wamepata kudanganyika kiasi kwamba vitendo wanavyovitenda wakiulizwa wavionyesha kwa Biblia hawawezi wakavitetea kwa Biblia. Ndiyo maana kwa muda wa juma moja linakaribia kukamilika, tumeitisha mchungaji athibitishe kwamba kuna Utatu Mtakatifu, hajapatikana hata mmoja. Tumeita pia katekisi watuonyeshe kama kuna Utatu Mtakatifu kwa Biblia, na hakuna yeyote ambaye amejitokeza. Sasa leo tunapiga hatua kidogo, msemaji.
Naam.
Katika kitabu cha Biblia 22 mstari wa 29, kitabu cha Mathayo, Yesu anasema jambo ambalo nataka tulitafakari hata tunapoendelea na mada fulani fulani kuzitaja. Msomaji soma, inasema
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu anajibu Wayahudi, anawaambia hivi,
mwapotea kwa sababu, mwapotea kwa sababu,
ati watu wa mlango leo,
mwapotea kwa sababu
ati watu wa mlango leo wanapotea kwa sababu gani?
hamuyajui maandiko
Hawayajui maandiko wala uweza wa Mungu.
wala uweza wa Mungu.
Wakristo wengi leo wanapotea kwa sababu hawajui maandiko na tena hawajui uweza wa Mungu. Kuna rafiki namuona, sijui kama ni Muislamu na anataka kutetea Uislamu, maanake Allah anasema kwamba usikubali dini ya Mwenyezi Mungu ikaweza kushambuliwa pasipo na wewe kuitetea. 16:125 inasema waite waite watu kwa njia ya Mola wako kwa maadili na kwa manasaha njema, ukijadiliana nao kwa hekima. Sijui, lakini maanake ikishaenda, kama basi ni Muislamu atakuja, tumemkaribisha. Sasa katika mada tuliyo nayo, nataka nirudilie tu kidogo kuhusu mada ambayo mtumishi wa Mungu amekwisha kumaliza, alafu baadaye niingie katika mada nyingine fupi. Msomaji, katika kitabu cha Marko 12 mstari wake wa 27, Biblia inasema jambo.
Naam. Inasema hivi, yeye si Mungu wa wafu,
Ndiyo, ati Mungu leo anasema yeye si Mungu wa, yeye si Mungu wa, maliza,
wa wafu, wa wafu, bali wa walio hai.
bali wa walio hai.
Hivyo mwapotea sana.
Hivyo makanisa ya leo yapotea sana. Yaani leo mtu anaweza akakufa njaa, mtu anaweza akakufa njaa, Kwa sababu hana jirani wa kumsaidia, kwa sababu hana mtu wa kumsaidia. Lakini kwa mazishi kuna atatoa sanduku, kuna atasema nitatoa mbuzi yangu ichinjwe, kuna atakuja na 1,000 ajiandikishe, lakini mtu huyu kafa njaa. Utafikiria watu wanamheshimu mtu aliyekufa kuliko mtu aliye hai, na ni kweli. Zaidi ya hayo, watu ambao ni tajiri tajika, watu ambao wana sifa tajika, wanapozikwa makanisa mengi yanapeleka mpaka maiti kanisani. Lakini Biblia inasema hivi, yeye si Mungu wa wafu, bali Mungu ni Mungu wa walio hai. Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa Kikristo unapotea sana. Kwa hivyo leo kanisa Katoliki linapotengeneza misa, misa wanapoisoma wao wenyewe wanakiri, wanatoa hiyo misa kwa ajili ya mtu aliyekufa, hawatoi misa kwa sababu yenu. Na ndio maana mnalipa padri kabla akuja kutoa misa. Na sadaka ikitolewa, na tunajua ni sadaka ambayo ni sadaka ya majozi, inalinganishwa na sadaka ya laana. Unaona ati padri anaenda na hiyo sadaka inafaa kubaki kusaidia waliobaki mayatima na wajane wa hiyo boma. Narudie. Msomaji, si kuna kitabu chao hapo?
Naam.
Hebu chukua hicho kitabu nikuonyeshe.
Hii.
Nataka usome ni kitabu gani, alafu tupeleke ukurasa nadhani wa 79, 77 pale, sijui 76, 77.
Katekisimu maswali na majibu
Kitabu hicho kinachosomwa kinaitwa Katekisimu ya Maswali na Majibu,
inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki,
inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
ukurasa wake wa 76.
Nisomee
Swali inauliza, ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
swali, inauliza hivi: ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Woi na noe yoyo wekwa kwera togeta Katoliki korikana nsiare ni kanisa ya Katoliki nikorikana ketikwa baate nyola twamwetete na kuma parish ya Kagaene acha wetu inara mbeu na baate rera rita misa na monka iwa ribetete ke matiko ya kanisa ya Katoliki ya Methodist na kanisa mwanya mwanya na rera barita misa ira kuritwa kiongwana kira kuritwa keritwe ni untu bwa muntu urakuite tayari ekabu ai ethandukune othikira. Wanauliza hivi, ni nini maana ya kutoa misa kwa ajili ya mtu amekufa?
Kwani
Soma.
kutolea misa kwa ajili ya wafu
Ati kutoa misa kwa ajili ya wafu inamaanisha kuwa
kunamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu.
ati
Misa inasomwa kwa ajili ya marehemu.
ati
Misa inasomwa kwa ajili ya marehemu.
ati e.
Misa inasomwa kwa ajili ya marehemu.
Kwa hivyo misa haisomwi kwa sababu yako. Hata nyote mkienda, padri atatoa misa kwa ajili ya marehemu, anasomea marehemu. Itwetwa mweri 11 ukithira iturare mathiko ya mtongo munene muno wa tujukieni ndagika igiri ubunka mukristo wa eklesia ya mwathani tuthaithanire thumba iye yume ni kwithira ikiuma yao amwikie mwanka ikenero. Wakatoliki wanaamini kwamba kuna sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo inaitwa Esamarero, huko ni kwa shetani, ndivyo wanaamini. Kuna sehemu ya pili ambayo inaitwa Erirero, sehemu ambayo ni ya kuteseka kidogo, ukiombewa, ukitolewa sadaka, Mungu atakusaidia. Na sehemu ya mwisho ni mahali ambapo kunaitwa paradiso. Kwa hivyo wanaamini kwamba mtu akifa anaweza akaenda, kama alikuwa mtu mbaya kabisa, anaweza akaenda kule kwa shetani kunaitwa Samaria. Kama hakuwa mbaya sana, anaenda mahali ambapo kunaitwa toharani, na akiombewa na mkimtolea sadaka, anatolewa ambaye amesema kelele, ndivyo anajua hivyo. Lakini wapendwa, nataka nikaweze kusisitiza jambo hili. Hebu rudi hilo andiko kwanza tusikie. Ati
Kutolea misa kwa ajili ya wafu
kutolea misa kwa ajili ya wafu inamaanisha kuwa kwa Mkatoliki ambaye ni Mkatoliki damu hivi,
inamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu
misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walioko.
walioko toharani.
Toharani ili kwamba Wapate kuingia.
ili kwamba wapate kuingia mbinguni. Mbinguni.
Maliza. Ama umemaliza?
Inasema
Kwa hivyo Wakatoliki wanapoenda misa wanasomea marehemu ambaye amekufa ili atolewe toharani apelekwe mbinguni.
amekufa Mbinguni.
Waigua baatire akiwa turiteni kigongwana tuthathaire kana turombere ng'ania na ng'ania nikenda mwathani amurita kuma irerero mwanka ikenero. Na kuambia ni mafundisho ya kishetani. Msomaji, rudia kitabu cha Marko 12 mstari wa 27, ndio tuende kwa maandiko fulani hapa. Twende.
Yeye si Mungu wa wafu,
Ati Mungu si Mungu wa Mungu si Mungu wa, lakini Wakatoliki wanatolea misa wa, lakini Mungu anasema yeye si Mungu wa, lakini kanisa la Katoliki leo linatoa misa kwa ajili ya,
wa wafu, wa wafu, wafu, wa wafu, ya wafu,
yaani kuna makanisa yanapinga Biblia hadharani, wanapinga ukweli wa Biblia waziwazi. Mungu anasema yeye si Mungu wa, kanisa Katoliki wanatoa misa kwa ajili ya.
wafu, Ya wafu.
Sasa wewe ukiangalia mtu ambaye anaamini na anafuata mafundisho ya kanisa Katoliki 100 kwa 100, na unajilewa ni Mkatoliki damu, ukipita hivi Mungu anasema hivi. Kwa hivyo hapa kuchukua mbinguni, wewe unaenda kushoto, kwa sababu ni Biblia inasema, sio mimi. Msomaji, sasa tunauliza swali Biblia, kwa sababu Wakatoliki wanatoa misa kwa ajili ya wafu.
Naam.
Mtu akifa akisomewa misa anaweza akasikiza, anaweza akajibu. Kwa Muthure Augustine Uturo mbere unasema hivyo, mimi ndio nakueleza, labda uko Katoliki. Muthure Augustine, Maria Ngina wa Murungu, Muthure Petero, Muthure Salesius,
Utuombere, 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 utuombere,
eya murombere ile muntu omokuo ambere iri korombera bare moyo na Murungu abangu ariuga atiri onite Murungu wakuo ndi Murungu abae moyo. Yaani wanasema Mtakatifu Mariko, Mtakatifu Maria mama wa Yesu, Mtakatifu Yusufu.
tuombee, tuombee, tuombee.
Yaani unaambia maiti ya kuombee. Msomaji, nisomee kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 5 na wa 6.
Naam.
Sikia mama. Yaani nakwambia leo kuna mafundisho ya mashetani duniani. Na mafundisho ya mashetani sio shetani inakuja inafunza inashika spika. Ni shetani inaingia kwa mavazi au huku matero ambambiro baatire akarita misa na ikoma kwareokonokera mtu au huku make suti ya pasta royo kabonia akambiko ribababababa sinterorororo ikoma kwaria ukonokera kanywa ka muntu. Msomaji, hebu soma hilo andiko kwanza, nitawapea kisa, mtashtuka sana.
Naam.
Twende soma.
Ibuku ria Mutumiria 9 mstari wa 5 ikauga atiri, kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa.
Sawa, iseme ati kama mimi na wewe, kama mimi na wewe, ati mimi najua kama kwamba nitakufa, na hata unajua kwamba utakufa kama Yesu atachelewa kukuja.
Utakufa, nitakufa,
Tuendelee.
lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu, lakini wafu, ende akwo hawajui neno lolote, hawajui neno lolote, hawajui neno lolote.
Ati Maria mama wa Yesu, Maria mama wa Yesu, Muthure Petero, Muthure Yakobo, Muthure Petro, Mtakatifu Maria. Sasa unaambia mtu ajui neno lolote akuombee, hata akujui. Unaambia Maria mama wa Mungu akuombee, akujui, alikufa, ni maiti, ako kaburini. Maliza andiko.
Inazidi kusema tena hawana njaa tena,
Iseme tena hawana ijara tena, ati
maana kumbukumbu lao, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
li twende,
Mapenzi yao na machukizo yao
mapenzi yao na machukizo yao na usuda yao
na husda yao imepotea yote pamoja,
imepotea yote pamoja,
wala hawana sehemu tena
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote.
katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua.
Achia kidogo nieleze watu. Unajua tunaishi katika dunia ambayo Ukristo umekuwa ni mchezo ya karubandika.
Ni hadithi, ni hekaya za Abunuwasi. Mimi nimetembea sana hii Kenya, kule Ujaluoni na sehemu za Western, huko ndio wako na maiti ambayo gari inagurumishwa inakataa kuenda, unasikia chongengengo chongengengo. Wanasema Oti huyo ni Otieno. Otieno hataki kuzikwa nyumbani. Fanya hivi, badilisha hii gari inaenda Nairobi ugurumishe. Wakibadilisha inaguruma inaenda. Kama ni nyumbani anakataa kuingia na gate, unasukuma, unasukuma. Shika watu wengi. Si hata kuna jamaa fulani hapo, hebu niwaambie, watu wanaogopa, watu wamekufa mbaya sana. Kuna kijana fulani, unajua huko, umesikia mtu fulani amekufa akazikwa na tochi?
Ndiyo.
Ama nyinyi hamfuatangi news? Amezikwa na Hakuna haja kumtaja jina.
Na tochi. Sawa.
Yaani vituko ambazo zinafanyika. Unaweza ukazika mume wako, alafu usiku unaota akikuja na kuambia inawakendi taiye yanyongere muno loi otaya wakachokachora mwekoro agaeta akoro agaeta wachibu gocha barua kiima gikaumbũrwa ikena mukacũra tai ikoma chiarakia chiesiethakia ni mukuru ku akwire. Mashetani wanaongea wakijifanya bwana wako aliyekufa, wanaongea wakijifanya nyanya yako, dada yako, ndugu yako, kwa sababu watu wanaamini mafundisho ya mashetani. Kwanza ile Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza ili tuweke mambo sawa sawa. Soma msomaji Biblia. Basi Roho anena waziwazi kuwa sawa, soma.
Nasema hivi, hembe na he
Soma kwa Kiswahili tu.
Kiswahili nzuri.
Najua tunataka watu wote wasikie. Tunataka watu wote wasikie. Tutakuwa tunachanganya changanya.
Timotheo wa kwanza 4 fungu lake ni la kwanza.
Sawa.
Inasema, basi Roho anena wasiwasi ya kwamba
Nini? Ati basi Roho anena waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho kama leo hapa mlango,
katika nyakati za mwisho, wengine watajitenga na imani,
watu wengine watajitenga na imani,
wakisikiliza roho zidanganyazo, wakisikiliza roho zidanganyazo, wakisikiliza roho zidanganyazo, wakisikiliza roho zidanganyazo, mafundisho ya mashetani.
ati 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 na Watu leo makanisani wanasikiza mafundisho ya mashetani. Mfano, kama umeenda kanisa yoyote inaombea maiti, wanafanya ibada, wanapeleka maiti kanisani, hiyo kanisa limelaaniwa. Maanake Mungu amesema yeye sio Mungu wa Na mtu yeyote anapojihusisha katika kuweka ibada katika kanisa, hilo kanisa limenajisika.
wafu.
Mambo ya Walawi 21 mstari wa kwanza. Murungu narete chiimba biretwa kiothora noneke antu mwanga kinya ukiona watonga kiimba wabatiriwete ikwithambia na kwithethia ntuku mwanja ikenda witikire gutangamana na antu, lakini igware kiimba kiriko mwanga mathabaone gikaritĩrwo misa kikarombero ipasta aachora akuĩte igitonga, lakini yatwĩka ithĩni ĩtena ũtĩthe yarita kanisa ĩneru ĩtena family yena inya yethikwa ĩthikwa mwakuro ũtewakaenda ikumenya ni maiti ya matajiri ndio inapelekwa makanisani. Najua kuna mtu anasema yakana etera mamu thikera mantu. Soma msomaji.
Mambo ya Walawi.
Sawa, 21 mstari wa kwanza soma.
Kisha Bwana akamwambia Musa,
Kisha Bwana akamwambia Musa hivi, nena nao makuhani, wana wa Haruni waambie,
nena na hawa makuhani, wana wa Haruni waambie, mtu asijitie unajisi
mtu asijitie unajisi ati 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 mtu asijitie unajisi, mtu asijitie unajisi, maliza,
kwa ajili ya wafu, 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 katika watu wake, katika watu wake.
ati Lakini leo kanisa ya PCEA inachukua maiti inapeleka kanisa na Mungu anasema mtu asijitie
kanisani, unajisi.
Alafu unasema unaenda kanisa. Wewe unaenda kanisa ambayo iko na unajisi. Yaani nakwambia leo watu wamekuwa wafuati Biblia. Wacha nieleze ili watu wanielewe. Ukipata pasta yeyote, ukipata kanisa yoyote ambayo inasema rest in peace, hiyo kanisa haina mafundisho ya Mungu, inafaa irekebishwe na isikie. Hakuna kitu kama rest in peace.
Hii ndio sababu. Msomaji, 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 unajua kuna watu wanasema may his soul rest in eternal peace, hadi roho yake, nafsi yake ipumzike katika amani ya milele.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni kauli ya fundisho la shetani. Kwa nini? Kama utaambia maiti roho yako ilale mahali pema peponi, wakati utachinja kuku, ambie kuku, kuku, roho yako iende mahali pema peponi. Mbwa wako akipigwa na pikipiki pale barabarani, ende uambie huyo mbwa roho yako ilale mahali pema peponi, kwa sababu pumzi walio nao wanadamu ndio walio nao wanyama pia. Na ndio maana anasema makanisa ya leo hayafunzi hivyo. Nitawaeleza kwa nini. Msomaji, Mhubiri 3 kuanzia 19, twende chapter.
Naam. 3:19 Mhubiri.
Inasema
Maana linalowatukia wanadamu,
ati lile linalowatukia wanadamu, mfano. Ehe, maliza tu kwanza nipeane mfano.
kwa maana linalowatukia wanadamu
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama pia.
linawatukia na wanyama.
Mfano, nikikatwa nitatoa maji, amen. Nikikatwa nitatoa, nikikatwa nitatoa.
Damu, damu,
Ng'ombe akikatwa atatoa maziwa.
damu,
Oh, kwa hivyo nikikatwa natoa, ng'ombe akikatwa anatoa, mbuzi akikatwa anatoa.
damu, damu, damu.
Oh, twende pole pole, alafu
Jambo moja linawatukia,
jambo moja linawatukia, twende.
anavyokufa huyu
Ayayayaya, anavyokufa mwanadamu
ndivyo anavyokufa huyu.
ndivyo anavyokufa ng'ombe na wanyama. Twende.
Naam, wote wanayo pumzi moja
Oh, wanadamu na wanyama wako na pumzi moja.
moja,
Wanadamu na wanyama wako na pumzi moja.
pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
Twende, shuka chini. Sawa. Ati wala mwanadamu ana kitu.
cha kumpita mnyama, maana yote ni ubatili.
Tuendelee. Maana yote ni ubatili. Twende.
Wote huenda mahali pamoja,
Ati wote wanadamu na wanyama, mtu na ng'ombe,
huenda mahali pamoja, huenda mahali pamoja, huenda mahali pamoja, huenda mahali pamoja,
mtu na kuku, mtu na mbwa,
huenda mahali pote, mahali moja pamoja, moja, wote
wakikufa wanaenda mahali, wakikufa wote wanaenda.
mahali pamoja.
Maliza.
Wote hutoka katika mavumbi
Ati wote walitoka katika mavumbi.
na katika ardhi hurudi.
Sawa, twende.
Ni nani ajuaye kama?
Sikia swali, sikia swali. Ni nani ajuaye kwamba?
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu huenda juu
Ni nani ajuaye kama nikikufa leo, ati ni nani ajuaye kwamba roho ya binadamu huenda juu
na kama roho ya mnyama huenda chini?
na kama roho ya mnyama huenda?
Huenda chini.
Kwa hivyo wote wanaenda mahali pamoja.
Pamoja.
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa yule.
Yule.
Mbona basi pasta wenu anasema umulaze mahali pema peponi, na vile ng'ombe anakufa ndivyo mwanadamu anakufa? Kwa hivyo ukichinja ng'ombe yako unafaa kuiambia ulale mahali pema peponi.
Anakufa. Peponi.
Ukichinja kuku unaiambia ulale mahali pema peponi.
Peponi.
Ndio mtu akikufa unamwambia ulale mahali pema peponi.
Peponi.
Mbona wasifunze hivyo? Mbona wasifunze hivyo? Vitu tu ni drama, ni sarakasi. Kwa sababu shetani anataka ulimwengu upate kusahau, anataka watu wasahau, anataka watu washikilie umizimu. Hadi mtu akikufa akufi kabisa, hadi mtu akikufa akufi kabisa. Ukikufa unakufa, unakufa kabisa. In fact, nikikufia nikiwa hapa, hata nisipozikwa, hata nikizikwa hapa, siwezi nikajua kwetu ni wapi, mawazo imepotea. Lakini watu wengi unasikia mtu aliuawa Nairobi na wanasema lazima tukuje tumzike nyumbani, lazima aende akazikwe nyumbani. Wengine wanasema niliota mtoto wangu akinililia ambera mami inge nombeleta netokoreka oni ndikwa na Nairobi sente mochale ndeninga endi mwakuru warota mwana okwa kwareria mwana omukwo ni mundu bwarekera oni ndikwa na ndeninga oni ndikwa wetonje inge ndemochie mwakuru agacoka akaende kinya munda akaende ploti akawa mwana wakwa atithikwa hospitali. Ni mafundisho ya mashetani hayo.
Vile ng'ombe anakufa ndivyo mwanadamu anakufa.
Anakufa.
Sisome Ayubu 7 mstari wa 9 chap chap, msomaji. Yaani wanadamu wamedanganyika, wanadamu wamedanganyika, wanafikiria mtu akikufa hakufi kabisa, lakini kwa Biblia mtu akifa anakufa kabisa. Soma msomaji.
7:10 kitabu cha Ayubu.
Sawa, soma.
Hatarudi tena nyumbani kwake,
Ati mtu akikufa hatarudi, ati hatarudi.
nyumbani kwake, nyumbani kwake, wala mahali pake, wala mahali pake hatawapajua tena.
Maliza. Ati ehe, hatapajua tena. Nimeenda mahali, hebu niwapee hadithi alafu tuingie kwa mada ingine dakika kama 10. Kuna mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma university fulani na alikuwa mtoto wa mwisho, mtoto wa mwisho anaitwa kitinda mimba.
Mwisho.
Sasa huyu kijana alikuwa na tabia tu za uchokozi uchokozi, na ale mwana wa konano kwa mno. Nasikia?
Naam.
Nataka kukuonyesha vile shetani anachezea watu karata. Ale mwana wa konano kwa mno, mtoto ambaye alikuwa amedekezwa sana. Sasa kwa sababu ya kudekezwa dekezwa na kupendwa na mama yake, wale ndugu zake ambao walikuwa wakubwa wako na pesa nyingi na wako na kazi kubwa serikalini, wakakuwa kwamba wanampimia pesa na wanampimia vitu vingi tu, wanaona huyu mtoto atatusumbua siku moja. Sasa imefika mahali hawa wandugu wameanza kumfunza maisha ili akue, ili azoee ugumu wa maisha. Si mama yake amekufa bwana.
Ndiyo.
Baada ya mama yake kukufa, kwa mila zao, kwa sababu watu wanaamini mafundisho ya shetani kuliko Mungu, wakanunulia mama simu na simu kadi mpya ili akienda huko mbinguni, kwa sababu wanafikiria mtu akikufa anaenda mbinguni, aende na simu awe anawapigia.
Unapigia.
Yaani kuna watu mazishi wanavalishwa suti mpya, suti ambayo tangu azaliwe hajaivalia ama alivalia mara ya mwisho kwa harusi yake. Ananunuliwa suti mpya ya 10,000, ananunuliwa saa, ananunuliwa kiatu ya 5,000, ananunuliwa. Yaani mtu akikufa anaheshimiwa kuliko mtu aliye hai. Sasa mama amenunuliwa simu mpya, amewekewa sim card, imewekwa kwa nguo. Kijana si ni mjanja?
Ndiyo.
Si akaenda akatai mwingine wakati wanatoka baada ya kuona mwili, akatoa kale kasimu card akarudisha simu. Si watu wanaangalia mama amepangwa simu iko nini iko. Kijana amerudi university. Anapigia ndugu zake anawaambia nitumieni shopping, nitumieni upkeep. Ai, wanamwambia si tulikutumia 10,000 mwanzo wa mwezi, kwani umemaliza? Najua kijana alifanya nini? Aliweka ile simu kadi ya mama yake kwa simu, akawa text. Yaani Otieno, umekubali mtoto wangu ateseke, anakuomba pesa na mtumii, na ndivyo niliwasomesha. Hala. Hadi yeye nimekuambia Otieno mtumie 20,000 saa hizi. Otieno anaangalia simu, hala, mama amenitext. Mama ananiambia mtoto anateseka. Ai yeye. Akatext mwingine. Alikuwa anaitwa Achieng. Achieng, yaani mtoto wangu anakaa anateseka hivyo. Siku nitakuja nyinyi, siku nitakuja nyinyi. Nyinyi Otieno, Achieng na sijui mwingine alikuwa anaitwa Wavi, ninakuja nitawaamini. Na kuambia walituma hizo pesa mbio mbio kwa sababu walifikiria mama yao bado anazungumza na wao.
Na wao.
Yaani watu wanaamini mtu aliyekufa, wanaogopa maiti kuliko hata Mungu. Ni uongo, ni mafundisho ya kishetani ambayo watu wamefunzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome labda andiko moja ama mbili, alafu niweze kumalizia tu kidogo, nieleze kitu kingine kidogo.
Amen.
Unajua nini msomaji? Katika Biblia kama mtu akikufa, mtu anapokufa anaenda kaburini, na utakuwa kaburini mpaka Yesu arudi. Msomaji, kitabu cha Yohana 5 mstari wa 28, Biblia inasema, soma msomaji chap chap.
Naam. Katika 8:28 5:28.
5:28. Watu wanafunzwa na watu unasikia wanasema muthure ng'ania uturombere ni ate akurombera ae kaburine rira ate kuimenya rira utebua kumenya bou ni mauritani ya ukomene na kuwa mtu akuwa alazwe mahali pema peponi. Huo ni uongo usio na msingi yoyote kwa Biblia. Na kama kuna mtu yote anaamini ni kweli, basi tunamkaribisha atoe andiko moja mbili tatu atuonyeshe, maana yake hakuna jambo kama hilo katika Biblia. Kimbilio pekee watu wanakimbilia ni kisa cha Ibrahimu na Lazaro, lakini ukuje ndio tukueleze. Uone vile huu unasoma sio vile hata imeandikwa. Msomaji, kwanza ile iliyoandikwa inasema Yohana 5:28, soma.
Naam. Hiyo. Usistaajabie maneno hayo,
Yesu anaambia wanafunzi wake, msistaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote, ambayo watu wote, watu wote, watu wote, watu wote, ambayo watu wote waliomo makaburini, waliomo makaburini, waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao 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 watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
ati watu wachache, watu wachache, ati ati ambayo watu wote, ati watu wote, watu wote wa ehe, ati ati eh eh sawa eh. Kwa hivyo waliotenda mema wako makaburi, waliotenda wako makaburi, waliotenda mabaya wako makaburi.
Kaburini, makaburini, wote wamo makaburini
Alafu sasa ndiyo padri anakuambia wako toharani, tuwatolee misa, Mungu awatoe toharani, awapeleke katika uzima wa milele.
wa milele.
Chukua hiyo katekisimu tusome tena, ndio tuingie kwa topic nyingine dakika kama 10. Soma, ni kitabu gani unasoma?
Yaitwa Katekisimu Maswali na Majibu,
Ni katekisimu ya maswali na majibu,
inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki. Soma
Ukurasa wa 76 inasema, ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
nini? Ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Na kiongwana kiondore toke mathiko misa eu yeritawa ni undu wa muntu wakuite.